Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na tamko ambalo limeweza kutolewa na uongozi wa Simba bila kumsahau mchezaji raia wa Serbia, hapa tukienda kumwongelea Dejan Djokovic. Fahamike Dejan Djokovic ni mchezaji wa kizungu ambaye alisajiliwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona lilikuwa ni pendekezo la kocha Zoran Maki raia wa Serbia. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba pamoja na kocha Zoran Maki waliweza kufikia makubaliano ya kuweza kusitisha mkataba ikiwa tu kocha huyo amehudumia klabu ya soka ya Simba miezi miwili sasa. Kwa upande mwingine ifahamike klabu ya soka ya Simba mara baada ya kuondoka kocha Zoran Maki, ifahamike kwa upande wa mchezaji Dejan Djokovic mambo yamemwendea mrama, kwa maana kwamba hapati nafasi ya kucheza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ikumbukwe wakati kocha Zoran Maki yupo katika squad ya Simba Sports Club, Simba walicheza michezo miwili ya ligi kuu ya NBC. Mchezo wa kwanza Simba walicheza dhidi ya kikosi cha timu ya Geita Gold na mchezaji Dejan Djokovic alipata nafasi ya kucheza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na mchezo uliofuatia Simba Sports Club walicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar na Dejan Djokovic alipata nafasi ya kucheza katika mchezo huo chini ya kocha Zoran Maki na aliingia kipindi cha pili na kuweza kuscore goli safi, goli la kideo. Lakini mara baada ya Simba kusitisha mkataba na kocha Zoran Maki, kwa upande mwingine mambo yamekuwa si mambo kwa Dejan Djokovic. Mpaka sasa tunavyoongea, Simba wamecheza michezo miwili ya kiushindani, ukiwa ni mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC ambapo Simba walicheza dhidi ya KMC chini ya kocha Suleimani Matola. Dejan Djokovic hakupata nafasi ya kucheza wala kufanya warming up. Lakini kwa upande mwingine Simba wameweza kucheza mchezo wa kwanza wa hatua ya mkondo wa awali wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha Nyasa Big Bullet, na kwa upande mwingine kikosi hiko kimeweza kuongozwa na kocha mkuu Juma Mgunda, lakini Dejan Djokovic hajapata nafasi ya kuweza kucheza katika mchezo huo. Za ndani kabisa ni kwamba kocha Mgunda ameweza kukikataa kiwango cha mchezaji Dejan Djokovic, na kwa upande mwingine ameweza kumchagua Moses Phiri kuwa mshambuliaji namba 1 katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na mshambuliaji namba 2 ni Habibu Kyombo, huku mshambuliaji namba 3 akiwa ni John Raphael Bocco, na Dejan Djokovic ameweza kuchaguliwa kuwa kama mshambuliaji namba 4 katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa mara baada ya Dejan Djokovic kuona haya yote, ameweza kuandikia uongozi wa Simba barua ya kuomba kuvunjiwa mkataba wake, kwa sababu ukiangalia yeye ni mchezaji na kama ni mchezaji anahitaji kupata dakika nyingi za kuweza kucheza akiwa uwanjani. Ikumbukwe hili si tu kwa Dejan Djokovic, vile vile limeweza kutokea kipindi cha Zoran Maki, aliweza kumkataa Joash Achieng Onyango na Onyango akaweza kuandikia uongozi wa klabu ya soka ya Simba barua na kuomba avunjiwe mkataba. Sasa za ndani kabisa ni kwamba mchezaji Dejan Djokovic naye pia ameuandikia uongozi wa Simba barua kuomba avunjiwe mkataba, kwa sababu ukiangalia yeye ni mchezaji na kama ni mchezaji anahitaji kupata nafasi ya kucheza na ili aonyeshe makali yake. Ukimwangalia bado umri unaruhusu. Kwa hiyo kwa upande mwingine ndio hivyo, Simba kwa sasa wanajadili kuhusiana na swala la kuvunja mkataba wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Dejan Djokovic. Na za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba umepanga kumvunja mkataba wa mchezaji huyo kwa sababu mwezi Januari mchezaji anaofahamika kwa jina la Cesar Manzoki ndiye atakaye kwenda kutambulishwa kama mshambuliaji mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na ikumbukwe Dejan Djokovic amejiunga na klabu ya soka ya Simba kwa mapendekezo ya kocha Zoran Maki na alisaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba mwaka mmoja. Kwa hiyo Simba wanavunja mkataba wa mchezaji huyu ili kupisha usajili wa mchezaji Cesar Manzoki. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Dejan Djokovic kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Taarifa hizi umezipokea vipi na nini maoni yako kuhusiana na swala la Simba kumvunjia mkataba mchezaji huyu? Kwa upande wako taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.